Pia nataka nieleze kitu hichi kwa Wanamtambwe. Mwenye macho siku zote haambiwi tazama. Huu ni mwaka wa 30 tokea mfumo wa vyama vingi uanze. Jimbo la Mtambwe lilikuwa likichukuliwa na CUF Sefu, kwa sasa limegeuka limekuwa la ACT Wazalendo, ila wabunge wetu na wawakilishi wetu walitufanya sisi sote ndani ya jimbo hili kuwa wagonjwa wa akili au ni maiti. Na nazungumza hivyo kwa ushahidi. Kila anayepata, iwe ni mbunge, iwe ni mwakilishi, wanachokifuata first only, waanza kututafutia ambulensi, yaonyesha dhahiri shahiri kwa sisi wametufanya kuwa na wagonjwa, na kweli ni wagonjwa kweli, na tutaendelea kwa wagonjwa pindipo kuwa hatutakuwa makini. Tumepata mgombea kijana anayependeza, tunataka tubadilishe mazingira ya jimbo la Mtambwe. Mtu mke wake amtongozi. Angalieni mfano wa mheshimiwa hayati mbunge wa Gando, Mheshimiwa Arifa, alikuwa akitutongoza sisi yule, alikuwa yeye mwenyewe tayari amejipangilia. Leo hawa kila siku kiguu na njia, mwisho wa siku unakufa, unasaidiwa kipolo cha kilo 5 sukari au unga. Mtu anasaidiwa wakati hali ya kuwa bado ni mzima. Huwezi kumsaidia mtu tayari kuwa kashakufa. Waheshimiwa, kwanza vijana wewe, vijana wewe, mko tayari? Mko tayari? Hatutakuwa pungwani wa akili. Nilikuwa ACT Wazalendo, nilianzia na CUF, nikatoka nikawa ACT Wazalendo. Kwa sasa sitafuni maneno, wala mimi sio mtu anafunua, natumia akili zangu. Natangaza rasmi, waandishi wa habari sogeeni kuamini. CCM oye! Kuanzia leo hii navua koti la ACT Wazalendo, navaa koti la Chama cha Mapinduzi CCM. CCM oye! CCM oye! CCM oye! CCM, CCM, CCM oye! Sitaki niwe peke yangu. Mheshimiwa mgombea, kuna zawadi yako maalumu tuliokuandalia kwa vijana wa Mtambwe Kusini siku ya mkutano wa Mtambwe Kusini. Nachouomba, kuna zawadi kubwa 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 na kukabidhi vijana wasiopungua 30 kwa uhakika na ushahidi. CCM oye!
Elezee sisi la wajibu ataweza? Basi kama hawezi, yule ndiye mtendaji, yule ndiye mtendaji wa tawi la Mtambwe, hakuna mwingine. Usidanganywe. Yoyote atakayekuja akakwambia mimi petu ni Mtambwe, babu ni Mtambwe, huyo si kweli. Huyu hapa, huyu ndiye mtendaji wa Mtambwe. Vijana mlio kuwa mko kati na kati, rika la kati, na waomba vijana kura zote mpeni yule. Nasema haya kwa ushahidi. Mchukue huyo anayegombea jimbo la Mtambwe, tuje tuweke hapa kisiwani, tuambie twende Mitambuni. Atakapopita yule, yeye hawezi kupapita, na wote hao ni raia wake ambao kwamba atawatekelezea wajibu. Huyo hapa tukiweka pale, tukwambia twenzetu Mitambuni, twenzetu Changamle, twenzetu Makauni, yule atawapeleka kwa sababu watu wa Mtambwe hawajua kile atakachokifanya cha watu wa Mtambwe, basi hicho ndio cha halali. Lakini mtu aliyezaliwa Mtambwe akaondoka katika mazingira ya Mtambwe, kenda kaishi anakotaka yeye, akaja hapa akamwambia mimi ni mbunge wenu, huyo ni mwongo. Si kweli, si kweli kabisa, hawezi kutekeleza kabisa. Kwa hivyo tusidanganyike, tumedanganywa muda mrefu sana. Tuwe mahiri na hili zote tumpe huyu hapa kijana amani. Tunaweza tukaenda mpaka kwake huyu tukamwambia, mbona mwakilishi wakifanya hivi bana? Kwa sababu tunajua yule aliyetoka kule bara sisi hatujui aka wapi, twenda kushika wapi yule.
Eh? Wapi tunamshika? Huyu hapa mwakilishi. Kwa hivi CCM oye! Hebu tumhakikishie kijana wetu kura tutakazompa sisi tulioko hapa. Tumhakikishie kijana. Tutampa kura ngapi? Huyu ni mwakilishi, bega kwa bega, mbele kwa mbele. Sawa? Bega kwa bega, mbele kwa mbele. Vijana tupo. Walimu wetu wapo. Hili jukwaa lote hawa ni walimu wetu hawa. Walitufundisha siasa na shahada ya siasa walitupa. Wapo hawawezi kunisuta wakaniambia si kweli. Kwa hivi karibu Mtambwe.